Novatus Minja, ni mfanyabiashara eneo hili la magari mabovu Kitanzini.
0707 0659 0707. Ukiwapigia bwana watakufuata popote ulipo, nyumbani kwako, popote hapa nchini Tanzania utakapokuwepo, watu watakuja hapo hapo na mambo yatakuwa shwari kabisa.
Hali ya biashara kwa kweli kwa sasa hivi ni ngumu, ni ngumu kwa ajili kama wateja, of course wateja wachache, tulikuwa tunategemea vyuo sasa hivi vimefunga, tunategemea shule wananunua angalau vitu vya shule, traki traki nini, saizi hamna.
Na wenzetu bwana, kabla tujaendelea na sisi hapa ndani, mwenzetu JJ yuko mtaani huko, nao kuna mambo mengi watu wameyasikia kutokana na wageni wetu tuliokuwa nao hapa. Ngoja niungane naye JJ tupate kutupa taarifa za huko mtaani, wanasemaje, wana maswali gani, maoni gani kutoka kwa magwiji wetu wa soka hapa
Kwa ujumla hali ni ngumu.
Changamoto unazopata nyingine?
nchini Tanzania.
Bwana, studio imepata uzuri kabisa kama ilivyo ada, nami ni James John Jamali hapa JJ, na leo niko mitaani tukiendelea kusikiliza uzuri kabisa juu ya kile ambacho kinazungumzwa na manyota wa zamani hapa studio, Zuberi Katwila pamoja na Monja
Changamoto of course, changamoto pia mambo ya kodi. Naomba serikali itusaidie mambo ya kodi, hata wenye nyumba nao watubana kodi. Hii hali hawaioni, wao wanategemea nyumba zao ili maisha yao yaende.
Unaiambiaje serikali?
Lisek. Niko na mzee wangu hapa, habari yako?
Serikali tusaidie tuangalie mambo ya hata kupunguza punguza mambo ya issue ya leseni, mambo ya service levy tupunguzie, au TRA nao tuangalie kipindi hichi, maana mwezi ujao tu utaanza issue za kulipa nani hii kodi ya mapato.
Safi kabisa. Tuko na Monja Lisek, tupo na Zuberi Katwila. Nani ungependa kumzungumzia kwanza? Mimi nataka kumzungumzia Monja Liseki kwa sababu nakumbuka wakati 98 tulipomwazima Simba kwenda kucheza klabu bingwa Afrika, tulipocheza na Raja Casablanca Morocco, tuliwazima wachezaji hao kuja kucheza pale Yanga Afrika.
Sasa kodi ya mapato kwa hali hii kwa kweli ni ngumu.
Nakumbuka, ndio nakumbuka.
Naitwa Kanisia Ngimba.
Hali ya biashara mama, unaionaje?
Biashara kweli ni ngumu jamani, kiukweli, kiujumla yani ni ngumu. Kwa sababu unaweza ukaenda magari mabovu kama hivi mnavyotuona wenzenu, mboga tunauza matatu 100, manne 100. Sasa mpaka tuje tujikwamue uchumi wetu kweli ni mgumu tulionao.
Hali hii ilikuwepo kabla ya janga hili la corona au
Baada ya kutokea korona ndio imekuwa hivi, hali imezidi kuwa ngumu.
ndio ilikuwa hali imekuwa? Unaiambiaje serikali?
Tunaomba tu serikali itusaidie kama kuna uwezekano, watusaidie biashara kidogo tuende naye vizuri.
Na unazungumziaje janga hili la corona? Wewe kama unajilinda vipi na watoto wako nyumbani na hata hapa sehemu za mikusanyiko?
Na watoto kama hivi tunajikinga na usafi.
Naitwa Paul James Mwendo, ni wakala ambaye nafanyia kazi maeneo ya Kitanzini au magari mabovu.
Hali ya biashara kwa sasa katika kipindi cha corona unaionaje?
Kiukweli katika kipindi cha janga la corona ama COVID-19, hali ya biashara imekuwa ngumu. Kama mnavyoona barabara hivi iko empty, haina watu kabisa, wapiti, wafanyabiashara wapo, tunafika eneo husika, lakini tunaambulia kushinda tu tumekaa kwenye maeneo yetu ya kufanyia kazi. Kwa kiujumla hali ya biashara zimekuwa ngumu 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 ngumu, basi tu yani mtu anahudhuria kwa sababu ni sehemu yake ya kufanyia kazi. Mimi kama mimi najikinga kwa njia ambazo washauri wa afya wahudumu wa afya wanatushauri tufanye. Kwa mfano, nikiwa mazingira ambayo ni hatarishi, najitahidi kuvaa barakoa, najitahidi kunawa, afu pia najitenga na mikusanyiko isiyo ya rasmi.
Na pia kwa wewe kama mfanyabiashara unawaambia nini serikali? Serikali ifanye nini katika biashara?
Kwenye upande wa biashara kwa kweli, yani siwezi nikazungumza kwamba serikali ifanyeje, labda serikali ingeangalia tu kwenye upande wa vyanzo vya mapato kidogo, iwafikiria wafanyabiashara kwenye issue ya kuja kuwadai. Maybe juzi kati hapa wamekuja watu wa service levy kutoka manispaa kule, wakaomba watu waende kule wakalipie nini service levy. Afu nadhani na nimekuwa nikisikia watu wa TRA manispaa pia walipita maeneo ya Kihesa kule, wamefunga vibanda vya watu. Nakuta mtu ana kibanda kidogo tu ambacho hata kimuingizii chochote wanakifunga. Kwa mimi nilikuwa na shauri kwenye hili janga la corona, angalau serikali ikae ifikirie namna ya kuwasaidia wafanyabiashara. Sasa hivi hawaingizi chochote, lakini unajikuta wao, yani hizi taasisi za TRA, halmashauri, I mean manispaa, wanakuwa bado wanahitaji kuja kukusanya kodi. Kwa hiyo unajikuta mfanyabiashara anaingia loss kubwa kiasi kwamba ambulii chochote, lakini zaidi inakuwa ni maumivu tu.
Naitwa Stella Ngeta ambaye kwa jina maarufu naitwa Mama Kilalulalo, ambaye nashinda soko la Kitanzini.
Hali ya biashara ya sokoni hapo unaionaje?
Kwa kweli hali ya biashara imekuwa ni haieleweki kwa kweli, biashara ni ngumu ngumu ngumu. Mtu kwa kutwa unaweza ukauza hata 2000, hata 10,000 haifiki.
Kwa kweli Mungu tunaomba atusaidie katika soko hili. Na mara nyingi wanasema mashine tatu ambao wapi wa Tembo Ba mara nyingi wanasema watakuja huku, lakini kila wakiamua kuongea kwa kweli wa Tembo Ba wanashindwa kuja mahali hapa. Lakini tunaomba wale wa Tembo Ba pale patakapofikia kujenga mahali pale, tunaomba waje kwenye soko la Kitanzini ili angalau changamoto ya biashara kila mtu apate chochote, kama shilingi 200, shilingi 200 tupate kupata. Kwa kweli Mungu tunaomba utusaidie katika soko hili, lina changamoto ni nyingi. Kwanza toka tunaanza wa barabara mbili walisema barabara mashine tatu walisema watakuja mahali hapa. Tumezunguka kwenda manispaa, wametuzungusha vya kutosha, lakini hawakutoka. Lakini bado tunaongelea, tunaomba katika barabara ya mashine tatu nao waje soko la Kitanzini. Tunawaomba katika nyinyi mliotupitia mahali hapa, muendelee kututembelea kuanzia sasa.
Charles Kilingo.
Hali ya biashara unaionaje?
Hali ya biashara kwa sasa hivi kwa kweli ni kama inasuasua kwa kweli, yani ni wakati ambao tupo kwenye wakati mgumu kama si wafanyabiashara au wajasiriamali, kwa sababu hali ya corona imeleta effect kubwa kwa wafanyabiashara. Mzunguko umeshuka kwa sababu wananchi waliokuwa wanategemea ajira zao sasa hivi zimesimama, walio wengi, kwa mfano walimu hivi kwa kama walikuwa wanapata pata vitu kama hata walimu wa shule za private hawa nao walikuwa wanapata chochote, kwa sasa hivi hawapati. Kwa hiyo mzunguko kidogo unazidi kudidimia, na wale ambao wapo kwenye mashirika binafsi nao wamepata ni kama kusizi kwa hizo ajira zao. Kwa hiyo hiyo inapelekea kwamba wanashindwa kupata chochote kule, wakatuletea sisi wafanyabiashara. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Mpenzi mtazamaji wa MDTV, nilikuwa nikipata maoni ya wafanyabiashara katika soko hili la Kitanzini mkoani Iringa. Jina langu naitwa Bahati Lumumba. Endelea kusubscribe chaneli yetu kila siku kila wakati, na kipindi kilikuwa ni Pita Njia. Chao.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.